Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa EEWSwahili, leo kwenye vichwa vya magazeti Julai 7, 2025. Kwenye gazeti la Nipashe leo kichwa cha habari ni Tanzania Komoro sasa kuimarisha mshikamano. Samia aahidi ushirikiano sekta ya afya, elimu na usafirishaji. Katika gazeti hilo hilo ACT Wazalendo yataka fedha ya uchaguzi mkuu itumike kuimarisha demokrasia nchini. Katika gazeti la Mwananchi leo kichwa cha habari ni bomu jipya Kariakoo. Tukisalia katika gazeti la Mwananchi, Samia ajitosa ufundishaji wa Kiswahili Komoro. Katika Sauti ya Mara kichwa cha habari ni wanawake wapandisha mizani ya usawa na kijinsia majimboni. Katika gazeti hilo hilo RC Mara awapa wakuu wa wilaya wapya maagizo matano. Katika gazeti la Mwana Spoti leo michezo, Simba Yanga kazi ipo CAF. Katika gazeti hilo hilo inasema habari ya kusikitisha, Mzee Samatta umeenda, hadithi zako zitaishi. Katika gazeti hilo hilo la Mwana Spoti, Twiga Star ipo mzigoni wa AFCON. Katika gazeti la Spoti michezo na burudani, kichwa cha habari ni Ahmed atajwa taji Mr Zanzibar. Katika gazeti hilo hilo Pacome Nzengeli wa ibua Yanga. Katika gazeti hilo hilo la Spoti michezo na burudani, Simba yaingia rasmi mawindoni ya usajili. Katika gazeti la Spoti kimataifa, Real mikononi mwa PSG nusu fainali za CWC. Katika gazeti la Habari Leo, kichwa cha habari Samia ataja maeneo ya ushirikiano na Komoro, asema wakati wa uhuru uchumi usafiri baharini waja. Katika gazeti hilo hilo asema Kiswahili daraja la maendeleo, ashauri kifundisho ikitambulike Komoro. BAKITA taki wahimiza lugha fasaha. Katika gazeti la Habari Leo michezo, Twiga Star yasaka ufalme wa AFCON. Tukisalia gazeti hilo hilo la Habari Leo michezo, Taifa Stars kuweka kambi Misri. Katika gazeti la Zanzibar Leo kichwa cha habari kikuu ni Dr. Samia ahidi kuendeleza ushirikiano na Komoro, asema mshikamano wa Afrika. Katika gazeti hilo hilo, fasihi imuoneshe mwanamke kwenye mwelekeo wa maendeleo, Wizara ya Tabia azungumza hili kwenye gazeti hili. Katika Zanzibar Leo michezo, kichwa cha habari Yanga yapanga kuwatia pini Pacome na Nzengeli. Gazeti la Uhuru ukweli na daima, Rais Dr. Samia atoa neno nchi za Afrika. Katika gazeti hilo hilo Dr. Mipango kufungua mkutano wa wadau ASSA. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima, Irani mpya ilivyoelekeza mambo 10 kukuza sanaa. Kwa habari kemkem za magazetini na habari zilizojiri duniani kote, endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Subscribe na ugonge kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.